Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana ametoka kuletea story ambayo ameweza kuitoa Juma Lokole na kudai kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny wameachana, penzi lao limekufa. Sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake, na Fahyma kaweza kufuta picha zote ambazo akiwa na Rayvanny, lakini pia picha zote za Rayvanny kwenye akaunti yake ya Instagram zote kaweza kuziondoa. Unaona bwana, zote kaweza kuziondoa. Lakini pia nimepita huku kwenye akaunti ya Fahyma, nimekuta kuna jumba ambazo kaweza kuziandika, ni kama anatoa ushauri kwa wanawake wenzake. Nika sema si mbaya, wacha ni wasogezee wana 2gether hizi jumbe ambazo Fahyma kaweza kuziandika, ambako ujumbe wa kwanza anasema kwamba ushauri kwa wanawake wenzangu, tutafuteni pesa. Kama unafanya biashara fanya sana tu, kwa sababu dunia haina huruma na wewe. Cha msingi ukumbuke kuwa wewe ndio sterling wa maisha yako, not anyone but you. Hakuna mtu atafeel maumivu yako isipokuwa wewe mwenyewe. Na wakati wewe unaumia, wale ambao wamekuumiza wanakula maisha yao kwa ulaini kabisa bila kujua au kujali maumivu yako. The only solution ni money, only money ndiyo itakupa furaha basi. So huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika Fahyma kwenye akaunti yake Instagram, na unaonesha kabisa kuwa ni mtu ambaye kaamua kupambana na maisha yake. Anasema fahamu tu kuwa sterling wa maisha yako ni wewe mwenyewe na hakuna mtu mwingine zaidi yako, na mtu hakuna chochote kitakachokupa furaha zaidi ya pesa. Kuna mtu, hakuna nani, kuna mzazi, pesa ndio itakupa furaha. So Fahyma anasisitiza kuwa tafuta hela.